Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حتى على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Naam, tuliashiria katika ile wiki iliyopita, akasema tutaanza kitabu sasa, kitabu rasmi. Na ile wiki iliyopita tulizungumzia umuman faida za fiqhi, sio? Na umuhimu wa fiqhi, faida zake, hukumu ya kusoma fiqhi na maelezo mingi, namna ya kusoma fiqhi, vitabu gani ndio tutasoma mwanzo, hususan huku kwetu, anza na kitabu gani, kisha cha pili, kisha cha tatu. Hizi zote tulizungumza ile wiki iliyopita, na pia tukamalizia na kumueleza shekhe mwenye kitabu hiki cha Ar-Risala Al-Jamia cha Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habashi, tukamueleza tarikhi yake kwa ufupi, tukaeleza namna ama wakati aliozaliwa, kisha amesoma kwa nani, namna alivyohifadhi Qur'ani, namna alivyolazimiana na shekhe lake Al-Imam Al-Haddad, mpaka tukaja tukaeleza tunzi zake, yani vitabu alivyovitunga, na miongoni mwa vitabu ni hivi. Tukasema inshallah Mungu akitupa uhai na uzima, kuanzia wiki hii sasa tutasomesha ama tutakumbushana kitabu hiki. Sasa lazima ama ni muhimu, si lazima lakini ni muhimu tutafute vitabu. Ni muhimu sana tutafute vitabu. Tuweza kufanya mipango labda tuchapishe kama kopi mbili, kopi tatu, ziwe ziko hapa msikitini, manake kuna mambo lazima aitwaje mtu afanye nini, afuatilie. Leo itakuwa tu ni mukaddima, ada ya mashehe zetu ama ada ya yani madarisi zetu ni kuwa kitabu kinasomwa neno kwa neno, neno kwa neno, neno kwa neno, kuanzia bismillah mpaka kule mwisho wassalam, neno kwa neno. Yani utaona baadhi ya watu ile utangulizi, yani sisi tunaita utangulizi, mfano ile bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam, zile zote utaona hazisomwi. La, katika manhaji ya masomo yule mwanafunzi asomeshwe kutoka ba ya bismillah mpaka mwisho wa kitabu, neno baada ya neno, kwa sababu katika kila kipande kuna faida fulani yule mwanafunzi anafanya nini, anaokota okota. Kwenye bismillah kuna faida atapata, kwenye alhamdulillah kuna faida atapata. Sasa mwanafunzi lazima aende hivyo, ndio mwisho anafika sasa amekuwa ni mwanachuoni. Kwa hiyo inshallah tutasoma kama vile kawaida, yani tutasomeshana ama tutakumbushana kama kawaida ilivyokuwa, yani kawaida ya wanazuoni. Kwa hiyo inshallah Mungu akitupa uhai na uzima, wiki ijayo tutajaribu tuchapishe vitabu kopi mbili au kopi tatu, tuje navyo, itakuwa yani anayetaka ataangalia angalia. Sawa. Anasema Sheikh, bismillahir rahmanir rahim. Naam. Sisi tunaona katika kitabu chochote, si kitabu tu, bali katika mambo yoyote, Waislamu wakianza wanaanza na nini? Bismillahir rahmanir rahim. Basi mashekhe ni aula, mwanachuoni ni aula. Shekhe ameanza na bismillahir rahmanir rahim, kutabaruku na bismillah na kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ule mpangilio wa Qur'ani, sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, yani mpangilio wa mswahafu yani. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, aya ya kwanza bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo amefuata Qur'ani, amejifananisha na nini? Na Qur'ani. Na pia kuna hadithi ya Bwana Mtume mashuhuri sana hadithi hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, kullu amrin dhibal, kila jambo ambalo lina umuhimu katika sheria, la yubda'u bi bismillah, lisipoanzwa na bismillah ama halianzwi na bismillah, fahuwa abtar, basi hicho kitu kimekatika. Yani abtar maana yake ni kukatika nasaba. Abtar maana yake ni kukatika kwa nasaba. Lakini hapa mapendeleo ama amekusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani kile kitu hakina baraka. Kitu chochote chenye umuhimu kisheria kisipoanzwa na bismillah basi hakina baraka, hakitimii. Sawa, hata kama labda utaona kitabu bwana nimekimaliza bwana, lakini hakina Mara nyingi hakina faida nyingi, hakina yani baraka. Utapata kitabu labda hakisomeshwi sana, kitabu watu hata hawakijui, hakienezwi. Kwa sababu gani? Hakuanza na nini? Na bismillah. Kwa hiyo yeye kuanza na bismillah kwanza kutabaruku na bismillah, kutaka aitwaje usaidizi, yani anaanza na bismillah iwe ni kitu kinamsaidia, yani lile jina la Mwenyezi Mungu inakuwa ni lenye kumsaidia kutoka mwanzo wa kitabu mpaka mwisho. Na bismillahir rahmanir rahim maana yake ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Bismillah, kwa jina la Allah jalla jalal, Arrahmani, mwingi wa rehma, yani mwingi wa rehma. Wao wamefasili, yani wameeleza kidogo kuwa Arrahman, maulama wameeleza maana nyingi, tutaeleza labda mbili tu kwa haraka haraka. Wanasema Arrahman na Arrahim zote zinatokana na kurehemu, kumhurumia mtu, lakini zina maana tofauti. Arrahman wanasema ni mwenye kuneemesha neema ambazo ziko wazi wazi, neema zilizo wazi, mfano macho, mfano uhai, mfano Uislamu, mfano imani. Hizi zote ni neema zilizo wazi, zinaonekana kila siku, wewe waziona. Neema ya kuwa katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hizi ni neema ambazo ziko wazi. Kisha Arrahim ni mwenye kuneemesha neema ambazo zimefichika fichika, neema zilizofichika fichika, si ati ndogo. Hawapendi mashehe zetu hawapendi kusema neema ndogo ndogo, la, wanasema ni neema zilizofitamana. Neema zilizofitamana, wanatoa mifano, wanasema mfano kama nini? Kuongezeka kwa imani. Angalia, sisi ni waumini alhamdulillah, lakini yani ile imani inazidi kwa taa. Kila unavyozidi katika taa ndio imani inazidi. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kila unavyozidi katika swala, kila unavyozidi katika saumu, kila unavyozidi kutoa zaka, unavyohiji, toa sadaka, unavyofanya khairi, saumu za sunna, swala za sunna, ndio imani inafanya nini? Inapanda, inazidi. Kule kuzidi kwa imani ni katika neema ambazo zimefitamana, neema hazionekani. Wanasema neema ya akili, neema ilo wazi, kila mtu mwenye akili anashukuru, alhamdulillah bwana mimi na akili. Lakini kuna neema ambayo imezidi. Neema gani? Ule ukali wa akili. Kuna watu wanafahamu vitu haraka zaidi, basi ile ni neema ambayo imezidi, ni neema imefichamana. Labda ile neema mtu haishukuru. Mtu anaweza kuona mtu anawazimu akashukuru Mungu, alhamdulillah mimi nina akili, yule hana. Lakini kushukuru kuwa akili yangu ni kali zaidi kidogo, basi pale si wengi ambao wanafanya wanashukuru, basi ni neema ambayo imefichika fichika. Basi Arrahman maana yake ni mwenye kuneemesha neema zilizo wazi, kubwa kubwa, zilizo wazi kabisa, na Arrahim ni mwenye kuneemesha neema zilizofichika fichika. Wengine wakasema la, Arrahmani ni mwenye kurehemu waumini na yani Waislamu na wasokuwa Waislamu hapa duniani. Arrahman ni mwenye kuneemesha Waislamu na wasokuwa Waislamu hapa duniani. Kisha Arrahim ni mwenye kuneemesha, ni mwenye kurehemu, afwan, ni mwenye kurehemu Waislamu peke yake akhera. Na siku ya Kiyama watakaorehemewa nani? Waislamu. Wasokuwa Waislamu hakuna rehma, motoni. Lakini hapa duniani utapata hata wasokuwa Waislamu kuna rehma wanapata. Mfano, hakuna adhabu inakuja ikatu uwa sote. Bwana Mtume ameahidiwa katika khasais zake ni kuwa umma wake hautoadhibiwa kama umma zilizopita, yani wale waliotangulia. Kwa mfano Saidina Nuh, umma wake wote uliangamizwa, isipokuwa ni wale Waislamu, Saidina Hud, Saidina Luti, hawa wote. Lakini umma wa Saidina Rasulullah kwa nini hawaadhibiwi? Hata wale makafiri, ingekuwa inakuja adhabu inaua makafiri wote, lakini la, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakufanya nini? Hakufanya hivyo, bali ameahidi kuwa hawatoadhibiwa. Tamam. Kwa hivyo Ar-Rahman Ar-Rahim maana zina tofautiana tofautiana, maulama wametaja maana nyingi sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema alhamdulillahi rabbil alamin. Himdi zote, alhamdulillah, sifa zote. Alhamd ni sifa. Sifa zote anayestahiki ni nani? Allah. Alhamdulillah, sifa zote anayestahiki ni nani? Allah, ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Rabbil alamin, Mola wa walimwengu. Mola wa walimwengu. Yani Mola kwa ufupi, Mola wa viumbe vote. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu, yani Anayestahiki nani? Ni Mwenyezi Mungu. Rabbil alamina, Mola ama mlezi ama mmiliki. Maanake neno Rabb, neno hili Rabb pia linakuja kwa maana nyingi. Wengine wamefikisha maana ya neno hili moja takriban maana kama 8 9. Ukisema Rabbul Bait, Rabbul Bait ni mlezi wa nini? Wa nyumba. Mara nyingi neno Rabbul Bait, mlezi wa nyumba, ima hutumika kuwa ni inaitwaje, mwenye kumiliki ile nyumba kisha akafanya nini? Yaani sisi kwa lugha yetu tunasema landlord, sio? Landlord ni mtu ambaye yeye anamiliki nyumba kisha amempa mtu mwingine, yani amemkodishia mtu mwingine. Ileweza kusema Rabbul Bait. Rabbul Bait mara nyingine hutumika kumaanisha mama. Maana yeye ndo mwenye kupeleka mambo ya nyumba. Kwa hivyo Rabb inaweza kuja malik, mmiliki. Inaweza kuja kumaanisha mlezi, yani murabbi, mlezi. Kukuza kitu kutoka hali fulani ukakikuza kikawa kikubwa. Mungu Jalla Jalalu ndo ametulea sisi, ametutoa kwenye matumbo ya mama yetu tukiwa wadogo. Kabla ya hapo alikuwa ni itwaje, pande la nyama. Kabla ya hapo alikuwa kitone tu. Haya haya haya, akatukuza. Kwa hivyo yeye ndo Rabb, yeye ndo amekuza kitu kutoka hali mpaka hali nyingine kikakuwa kubwa. Kwa hivyo neno Rabb inakuja kwa maana nyingi. Alalamina taban ni kitu chochote kilichoumbwa. Neno alalam, neno hili alam, wanasema alalam ni kitu chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni alam. Alamina, wengine wasema pia ni maana ile ile. Wengine wasema la, alamina ni wanadamu, majini na malaika peke yao. Wanadamu, majini na nani? Na malaika. Anasema Sheikh, alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Hamdan, yani sifa zote anastahili Mwenyezi Mungu. Lakini hii himdi ambayo mimi naitoa ni himdi aina gani? Anasema hamdan ni sifa ambazo yuwafi ni'amahu, yani inaelekeana ama inalipa nini? Ni'amahu, neema za Mwenyezi Mungu. Yani hii himdi, hizi sifa ambazo mimi najaribu kumsifu Mwenyezi Mungu ni himdi ambazo zinalipa ile neema ya nani? Vipawa vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekupa neema fulani. Unajua asli ni kuwa sisi hatuwezi kumhimidi Mwenyezi Mungu inavyostahili. Hauwezi kumsifu Mwenyezi Mungu inavyostahili. Asemaje Bwana Mtume katika hadithi, la nuhsi thanaan alayka. La nuhsi, yani sisi hatuwezi. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. La nuhsi thanaan alayka, sisi hatuwezi kutimiza, hatuwezi kueneza, kukamilisha sifa zako ama kukusifu, hatuwezi. Hatuwezi. Wewe utamsifu kitu utasifu kitu chochote kwa kadri unavyokijua. Mungu sisi hata hatumjui sawa sawa, tunajua sifa zake tu, tunajua sifa za Mungu, na pia hizo sifa kuzijua tutazijua hitaje, hatuzijui kikamilifu bwana. Hakuna ambaye yaweza kuwa yamjua Mungu sawa sawa, hakuna. La ya'rifu Allah illa Allah. Ataje al-ajzu an daraki al-idraki idrak, asema imepokea kwa Sayyidina Bakar, asemaje? Al-ajzu an daraki al-idraki idrak, yani we ukija ukijua ajizi yako, ukija ukijua baadaye kuwa wewe huwezi kumdiriki Mwenyezi Mungu, basi ile pale ndo utakuwa kweli umejua. Hapa sasa umemjua Mungu kwa kadri ambayo wewe waweza. Lakini yule ambaye adhani amemjua, basi ajue hajamjua. Huwezi kumdiriki Mwenyezi Mungu, huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa namna kikamilifu, na kama huwezi kumjua kikamilifu, basi huwezi kumsifu kikamilifu. Sasa tunatumia sigha za kumsifu Jalla Jalalu kama alivyotufundisha Bwana Mtume. Imekuja katika hadithi Bwana Mtume asema hii ndo namna bora kabisa ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Sema alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Hii ndo himdi bora zaidi. Manake wewe umemhimidi kulingana na zile neema yani umemsifu kulingana na zile neema alotupa. Sasa hamdan yuwafi, neema ambazo zinalipana ama zinalingana na ile himdi, afwan, sifa ambazo zinalingana na zile neema aliyokupa. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, na zile neema zinatoshana na ziada za Mwenyezi Mungu, ama zile sifa ziwe ni sifa ambazo zinatoshana na vipi, naitwaje, na ziada za Mwenyezi Mungu. Baada ya shatupa neema, kuna vitu vya ziada anatupa zaidi ya neema, juu ya neema. Basi hii himdi ambayo mimi nataka kumsifu Mwenyezi Mungu, na msifu kwa kulingana na zile neema na kulingana na vile vipawa vya ziada aliotupa Allah Jalla Jalaluhu. Kwa Sheikh ameanza na himdi. Baada ya basi bismillah ameanza na himdi. Kuna hadithi nyingi pia zimekuja, riwaya nyingi. Asema Bwana Mtume, kila kitu chenye umuhimu katika sheria, la yubda'u bilhamdulillah fahuwa abtar, kisipoanzwa na kumhimidi Mwenyezi Mungu, basi hicho kitu kimekatika.
Yani naqisul baraka, hakina baraka, baraka imepungua. Sawa. Na pia ukiangalia barua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zile barua alizokuwa akiandika kwa wafalme, sijui akiandika akiwaita katika Uislamu, basi ilikuwa inaanza na bismillah, kisha alhamdulillahi rabbil alamin min Muhammadin rasulillah ila fulan azim alfurs ila fulan azim ar-rum, mpaka mwisho. Bwana Mtume alikuwa akianza na bismillah kisha akianza na nini? Na alhamdulillah. Basi ni kawaida. Maulama pia wakachukua sunna hiyo. Sawa. Kisha asema Sheikh rahimahullah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Na Mwenyezi Mungu amemswalia. Hapa swalla ni fi'lu madhi, yani afwan. Swalla hapa ya ni kama sisi tutasema past tense, kitu kisha tokea, yani na amemswalia. Wa sallallahu, yani na amemswalia Mwenyezi Mungu. Amemswalia nani? Ala sayyidina Muhammad, juu ya nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mapendelewa hapa kwenye kusema wa sallallahu, yani kama ambavyo umesema Allahumma salli, ewe Mwenyezi Mungu fanya nini? Swalie. Kama vile mara nyingine, si mara nyingine, mtu akifa wewe utasema nini? Marehemu. Sisi Waswahili tunasema marehemu, sio? Mtu aliyofariki tumuita marehemu. Maana yake marehemu ni kuwa asharehemewa. Hiyo ndo asli. Marehemu ni kuwa ashafanya nini? Asharehemewa. Mungu ashamrehemu. Ah, jamani, kwani tumejua kuwa Mungu amemrehemu? La, hatujui kuwa Mungu amemrehemu. Lakini pale wewe umetumia marehemu, lakini hukusudii kuwa amerehemewa. Unakusudia kumwomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Amrehemu. Sijui kama mmefahamiana. Hata Kiarabu kisikia shekhe fulani rahimahullah, rahimahu, yani Mwenyezi Mungu ashamrehemu, ndio maana yake kilugha. Lakini hapa makusudio sio Mwenyezi Mungu ashamrehemu, makusudio ni ewe Mwenyezi Mungu fanya nini? Mrehemu. Allahumma arhamhu, Allahumma arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu mja huyu. Kwa hiyo kusema marehemu, yani Mwenyezi Mungu fanya nini? Mrehemu. Maana yake asaf, yani kuna watu hata hilo marehemu wanalipinga. Hata mimi nimeshangaa, yani watu sijui ilikuwa hawataki kusoma ama ni mujarradi kupinga tu, twapenda, hata sielewi. Lakini kawaida lugha ya Kiarabu, hata lugha yetu, hata mazungumzo yetu ya kawaida, mwanafunzi aweza kuwa yasoma labda inaitwaje university, labda yasoma somo la utabibu, daktari yani. Akiwa ule mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mara nyingine umekutana naye dokta fulani bwana, kweli morongo. Wewe ukimwambia dokta, yani tayari yeye ni daktari, ni kuwa atakuwa inshallah bwana utakuwa daktari. Na sasa kuna makosa gani? Wewe muita dokta, hutoambiwa ni mrongo. Hii hata katika mazungumzo yetu ya kawaida yapo. Kwa hivyo shekhe hapa aliposema sallallahu, yani wazi kabisa, yani Allahumma salli ala Muhammad. Nasema wa sallallahu, na amemswalia Mwenyezi Mungu ala sayyidina, juu ya nani? Juu ya bwana wetu. Juu ya bwana wetu. Ndio ni bwana wetu. Sayyid ni bwana, sisi tafasiri ni bwana. Na maulama wasema neno sayyid hutumika kwa maana nne. Neno sayyid huweza kutumika kumaanisha mtu ambaye ni kiongozi wa umma wake ama kiongozi wa watu wake. Fikiri tulitaja ile siku tukizungumzia maana ya sayyid. Inaweza kutumika mtu ambaye ana wafuasi wengi. Maana yake sayyid man sada fi qaumi, yani ambaye ni kiongozi kwa watu wake, au kathura sawaduhu, ama yeye ana wafuasi wengi, au man yastafizu nas ilayhi inda shadaid, ama ni mtu ambaye kukiwa na shida yoyote watu wanamkimbilia yeye. Basi yule huitwa sayyid. Yaani utapata kitokea shida yoyote tuenda kwa fulani sisi. Ukiwa na shida yoyote tuenda kwa fulani. Basi yule mtu huitwa nani? Sayyid, huitwa bwana. Na nini ya nne wanasema ni mtu ambaye haimtingishi yeye hasira. Kukitokea maukifu yoyote, matukio yoyote ya hasira hasira, yeye hayamshtui. Na maulama wasema ukiangalia hizi sifa zote nne hazijakamilika kwa mtu kama zilivyokamilika kwa bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haikuna mtu amekamilika katika hizi sifa isipokuwa yani kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiangalia Bwana Mtume alikuwa na aitwaje? Yeye ndo alikuwa kiongozi wa Waislamu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si alikuwa bali ndio kiongozi wa Waislamu. Mpaka sasa utaona Waislamu wanazungumza na namna ambavyo wanamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanamtaja kama ambaye bado yuko na sisi. Utasikia yaqulu sayyiduna Rasulullah, anasema Bwana Mtume, yani kama ambaye hivi sasa yuasema. Bwana mimi ninamwona Mtume jana usiku, mtu asema hivyo, mimi ninamwona Mtume, yani amemwona kwenye ndoto.
Kwa hivyo sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na bado ni kiongozi wetu. Bwana Mtume ana wafuasi wengi kwa dunia sasa, yani bilioni ngapi? Bilioni 1 sijui mwisho, yani nasikia bilioni 1, yani 1.7 billion. Wengi sana bwana. Tena yani wafuasi, hata kama Waislamu pamoja na upungufu wetu, pamoja na yani mapungufu mingi tulionayo, hakuna dini ama hakuna watu wanajaribu kumfuata mtume wao kama Waislamu, hakuna. Lau ukawauliza wasio Waislamu hawa Wakristo, chochote cha Nabii Isa hawajui, hawajui. Saidina Isa alikuwa rangi gani hata hawajui. Urefu wake ulikuwa vipi hata hawajui. Alikuwa yuwaswali vipi hata hawajui. Ama hata kama wanajua hawamuigizi. Ama sisi subhanallah, yani kuna watu baadhi ya watu swala yao ni kama ambayo wamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yoswali, sallu kama raaitumuni usalli. Alhamdulillah. Kwa hakuna mtu mwenye wafuasi wengi kama nani? Kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Bwana Mtume ndio yule ambaye alikuwa watu wote wale maswahaba wakipata shida waenda kwake, shida yoyote. Na katika mambo yani ya kushangaza, si shida za kidini tu, shida za kidunia, shida za kitabibu, yani shida za kiafya, yani shida za kivita. Mtu uko vitani, subhanallah, ametolewa jito, wewe ulikuwa uende kwa nani? Tafute tabibu. Kuna masahaba labda ni matabibu, nenda kwa tabibu, uenda kwa Bwana Mtume. Sasa Bwana Mtume afanye nini? Amana wamezoea bwana, sisi shida zetu zote tuenda kwa kiongozi wetu, tuenda kwa Bwana Mtume. Yani wao walikuwa na itikadi, wale masahaba walikuwa na yakini fulani kuwa sisi tukiona tatizo lolote nani atatatulia? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shida yoyote yule mmoja amekuja amwambia, ya Rasulullah, mimi sijui upanga wangu umevundika, sina panga. Sasa si utafute mtu ambaye amekwenda kwa Bwana Mtume, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtatulia, akamwambia shika ile gogo. Yule sahaba haku etwaje, akasema ya Rasulullah, gogo hili itwaje, tutapigana vipi na gogo? Pale pale akalichukua. Asema yule sahaba pale pale lile gogo likabadilika likawa upanga. Na akasema nikalitumia lile panga, nimesahau tu ni sahaba gani, anasema nikalitumia lile panga mpaka wakati wa Saidina Umar. Panga hilo wakati huo panga ulitumia muda huo, yani Bwana Mtume miaka 10 takriban akiwa Madina. Kisha miaka miwili ya Saidina Bakar, miaka miwili takriban na miezi 6 ya Saidina Bakar. Kisha baada yake Saidina Umar, hiyo ni zaidi ya miaka 12. Upanga ni huo huo yuenda nao vitani. Vita vingapi masahaba amekwenda? Asema mimi nimeutumia upanga mpaka wakati wa khilafa ya Saidina Umar. Subhanallah. Upanga wenyewe asili yake ni nini? Gogo la mti. Kwa hiyo masahaba ilikuwa wao wakiona shida yoyote wanakwenda kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha ile sababu ya mwisho ama sifa ya mwisho tukasema ni mtu ambaye hatingiki. Kwa nini? Kwa shida ama matatizo, yani hapati hasira, anakasirika, lakini ile hasira haimfanyi afanye nini? Afanye vitendo ambavyo yani si makamu yake. Haimtingishi hasira ama matukio ya hasira. Imetokea mara nyingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanyiwa makuruhu mingi, lakini hata hashtuki, ametulia, bali mara nyingine anatabasamu tu. Kiso amekuja yule Yahudi akamshika kile kishali chake, alikuwa kishali kwa basi akakishika hivi mpaka kama ambaye amemvuta Bwana Mtume, mpaka masahaba wanasema tukaona alama kwenye shingo yake, tukaona alama kwenye shingo yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume hata hakusema kitu, hakushtuka. Amekuja yule mwingine ameingia msikitini, Bwana Mtume ameketi na masahaba, akaingia msikitini, akaenda upande kwenye kona labda, akakidhi haja yake, akakojoa, azakumullah. Masahaba wataka tayari kumrukia Bwana Mtume akamwambia, mwateni mwateni, amalize kukojoa. Si uzuri mtu mkatize nini mkojo. Basi akamaliza kukojoa, kisha Bwana Mtume akamfundisha kwa upole. Bwana Mtume hata hakushtuka, yani lile halikufanya nini, halikumfanya akasirike, atoke kwenye mizani. Kwa hiyo maulama wasema ikiwa Bwana Mtume hizi sifa zote amezipata, basi yeye ndo anastahili zaidi kuitwa sayyid. Na imekuja katika hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi tu Bwana Mtume asemaje? Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndo bwana wa wanadamu wala si ati najifakhiri, mimi nabalighisha. Bwana Mtume anabalighisha, lazima yeye abalighishe zile khasais za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizonazo ni lazima zibalighishe kwa umma, lazima, yani ambazo ni lazima, si kila kitu lazima abalighishe, lakini kuna vitu ambavyo ni lazima, ndio maana anabalighisha. Sasa amebalighisha, kwa yeye ni bora, haimaanishi kwa anafanya nini, anajisifu.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema shekhe, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, yani kwa bwana wetu Muhammad. Na jina hili la Muhammad bwana mtume taban amepewa na babu yake, na katika baadhi ya riwaya ni kuwa alipewa na nani? Na mamake Sayyidatuna Amina. Na wengi katika maulama, yani wanazuoni wa tarikhi ama wasira, wasema alipewa yani babu yake Abdul Muttalib alioteshwa, alipewa ilham kwenye ndoto kuwa amwite Sayyidina Rasulullah Muhammad. Naam, na akasema mimi namuita jina hili manake neno Muhammad tukilifasiri kilugha ya Kiswahili ni mtu ambaye ana sifa nzuri nyingi. Sasa anasifiwa sana yeye, anasifiwa sana, ni mtu anasifiwa sana, manake ana sifa nzuri nyingi. Sasa Abdul Muttalib alipomuita hili jina akaulizwa, wewe mbona umuita kwa hili jina na hili jina halijazoeleka huku kwetu? Na wakati ule, yani wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio jina hili lilitumika kidogo. Kabla ya hapo ilikuwa hakuna jina Muhammad, halitumiki kwa Waarabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameitwa, na kuna baadhi ya maulama wamepokea takriban watu 13 katika zile zile zama ndo waliitwa hili jina, kwa sababu ilikuwa watu washasikia kuna fununu fununu, wale Mayahudi wamekuja wakasema bwana kutakuja mtume aitwa jina lake Muhammad. Basi watu wakaanza kuita, baadhi ya watu wakaanza kuita watoto wao nini? Muhammad, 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 ima sijui ni 13 ama wanne. Basi sasa Abdul Muttalib alipomuita Muhammad akaulizwa, mbona wewe umemuita Muhammad na katika babu zenu hakuna jina hilo na huku makwetu halijazoeleka? Akasema mimi natarajia kuwa huyu atasifika hapa duniani na wapi na mbinguni, atakuwa ni mtu hapa ardhini yasifika na mbinguni anafanya nini? Anasifika. Subhanallah. Na hakuna mwenye kusifiwa kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema Sheikh sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ala alihi, ali zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ali zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulama wameeleza yani maelezo ama mafahimu nyingi. Kwa ufupi tu tujue ali zake kwa lugha yetu hukuma kwetu sisi tunasema tuwaita nani? Masharifu. Ali zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ufupi, yani maelezo huwa ni mingi. Wao wanasema ikiwa waomba dua basi ali Muhammad kullu muslim. Maana ya ali Muhammad, ali zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kila Muislamu, ikiwa ni wakati waomba dua. Yani ukasema mfano Allahumma ighfir li Sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad, au Allahumma ighfir li ali Muhammad, basi pale umekusudia Waislamu wote, hata wale mafasiki, hata wale Waislamu ambao hawana dini, yani hawa si wema yani. Lakini ikiwa ni wakati ama makamu inaitwaje athana, unamsifu mashallah, haula hum alu Muhammad, hawa bwana ndo ali zake nani? Ndo ali zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pale inakusudiwa ni watu wema, watu wema tu. Kullu muslim taqi, imekuja katika hadithi, kullu mu'min taqi, afwan, imekuja katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje? Alu Muhammadin kullu mu'minin taqi, ali zake Mtume, yani watu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kila mu'min mcha Mungu, ni kila mu'min mcha Mungu. Lakini ikija katika mlango wa zaka sasa ndo hawa masharifu, kwa lugha yetu sema masharifu. Ikija katika mlango wa zaka ni watu ambao wanajinasibisha na wanarudi mpaka kwa Abdul Muttalib, ama watoto wa Muttalib na watoto wa Abdi Manaf. Vizazi hivi viwili, vizazi ambavyo vingi ama baadhi yao viko mpaka leo, hawa hawafai kupewa zaka. Hawa ndio wanaitwa Alu Muhammad, hawa ndio wanaitwa Alu Muhammad. Asema wa ala alihi, ali zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa sahbihi, na masahaba zake. Masahaba zake, masahaba anasema ni kula alokutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika uhai wake, na akafanya nini? Na akamwamini. Tamam. Na hata mara nyingine wanafanya kama yani kitendawili, yani ingawa baadhi ya maulama wana maneno kuhusiana, wanasema sahaba bora zaidi yupi? Sisi tunajua ni Saidina Abubakar, kisha Saidina Umar, kisha Saidina Uthman, kisha Saidina Ali. Ndio itikadi ya Ahlus Sunna. Hiyo utaambiwa la, sahaba bora zaidi Saidina Abubakar. Ni nani? Saidina Isa. Saidina Isa. Kwa sababu Saidina Isa alikutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika uhai wa nani? Wao, uhai wa Saidina Isa na uhai wa Bwana Mtume katika safari ya Isra na Miraji, sio? Walikutana Baitul Maqdis. Ama safari ya Isra na Miraji, Bwana Mtume alikutana na mitume wote pale Baitul Maqdis, akawaswalisha. Miongoni mwa mitume ni nani? Saidina Isa. Na Saidina Isa bado hajakufa.
Sio? Yaliinuliwa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Mwenyezi Mungu alimuinua Saidina Isa. Sasa Saidina Isa alikutana na Bwana Mtume katika uhai wa Bwana Mtume na wa Saidina Isa na akamwamini. Basi yeye pia ni sahaba. Yani yeye ni mtume na pia nini? Ni sahaba. Baadhi ya maulama, yani ni kama kitendo hilo nakwambia bwana, sahaba gani bora kuliko Saidina Abubakar? Yani ukiulizwa swali kama hilo anakusudia Saidina Isa. Ama wale mitume wengine la, wale mitume wengine wote washakufa. Kwa hivyo wamekutana na Bwana Mtume lakini baada ya uhai wao walikuwa washakufa, lakini Saidina Isa katika uhai wake. Tamam, kama tu nini inaitwaje machezo hivi labda watoto hu. Asema wasahbihi wasallam. Wasahbihi wasallam. Naam. Sallama yani ni salamu ama tahiyya, kumpa mtu salamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao ni rehma. Swala tukisema Bwana Mwenyezi Mungu amemswalia mtume, yani maana yake amemtumia rehma, amemrehemu. Ndio maana hata sisi katika kufasiri tutasema amesema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Yani qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tukiwa watoto amesema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani, rehma. Kwa hivyo swala tukisema pale swala yani ni rehma za Mwenyezi Mungu. Kisha sallama ni amani. Sallama ni amani. Yani Mwenyezi Mungu pia afanye nini? Amtumie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amani. Naam. Kisha asema shekhe ananukuu hadithi asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, talabul ilmi, kutafuta elimu, faridhatun, ni faradhi, ala kulli muslimin, ni faradhi kwa kila Muislamu. Ni faradhi, yani faradhi ndugu zanguni ni lazima. Wazee wangu, faradhi maana yake ni lazima. Tukisema hii ni faradhi, sisi Waswahili rahisi. Ukiambiwa hii ni faradhi, yani hii ni lazima. Ukiwacha wapata dhambi, ukifanya wapata thawabu. Sasa asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi, talabul ilmi, kutafuta elimu, faridhatun, ni lazima, ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike ni lazima. Elimu inakusudiwa hapa, maulama watuambia ni elimu ambayo unaitumia kila siku katika ibada zako. Kitu chochote, ibada yoyote ambayo wewe unaifanya kila siku, basi elimu yake ni lazima. Ni elimu ambayo wewe huna nafasi kutojua. Ukiwa hujui, siku ya kiyama utaulizwa, mbona bwana hukujua namna ya kutawadha? Utaulizwa siku ya kiyama. Elimu kwa mfano ya namna ya kutawadha, namna ya kuswali. Ikiwa wewe ni mwanabiashara, namna ya kufanya biashara. Ikiwa unataka kuingia kwenye ndoa, ujue nikaha nini. Ikiwa mtu anataka kuingia kwenye ukadhi, ajue hukumu za kadhi. Haya yote itakuwa ni lazima kwake kila mtu kulingana na hali yake. Mtu akisilimu sasa tumwambia haya, lazima ujifundishe namna ya kuswali ili aswali swala ya magharibi. Time kama bado iko magharibi, kama time ya isha ishaingia, tutamwambia haya, utaswali isha. Kwa hivyo lazima ajifundishe namna ya kuswali. Ama ikikaribia Ramadhani, mtu akisilimu karibu na Ramadhani ama ndani ya Ramadhani, tutamwambia lazima pia ajifundishe kufanya nini? Kufunga. Kwa hiyo elimu hiyo ni lazima. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, talabul ilmi, kutafuta elimu, faridhatun, ni faradhi, ala kulli muslimin, ni faradhi kwa kila muislamu. Kisha asema waqala sallallahu alaihi wasallam, na asema tena Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman, mwenye kuchukua njia, mwenye kuchukua njia, man salaka ama mwenye kupita njia, tariqan, njia, yaltamisu fiha ilman, anatafuta katika hiyo njia, anatafuta nini? Elimu. Yani mtu ambaye atachukua njia ya kutafuta elimu, salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu, angalia bahati, Mwenyezi Mungu atampandia mpaka peponi. Wewe ukichukua njia ya kutafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu atakutengezea njia kwenda peponi. Sisi taban hapa inayokusudiwa ni elimu ya dini, ni elimu ya dini, ima elimu ya dini moja kwa moja kama fiqihi, hadithi, Qur'ani mpaka mwisho, ama elimu ambayo wewe utatia nia nzuri mpaka itakuwa wapata thawabu. Mfano elimu ya nahau. Elimu ya nahau maulama wasema hii ni katika ulum elimu za ala, yani elimu ya nahau. Angalia, hata mtu wa kawaida asipojua elimu ya nahau hakuna kesi yoyote, lakini ile elimu ya nahau inakusaidia kuja kujua nini? Kusoma Qur'ani, kuifahamu Qur'ani, afwan, hata kusoma utasoma kwenye tajwidi, kuifahamu Qur'ani, kufahamu hadithi, Huwezi kufahamu hadithi sawa sawa mpaka wewe wajua nahau sawa sawa. Yule ambaye hajui nahau sawa sawa atakuwa yadanganya watu, atakuwa yadanganya watu. Manake kuna watu wanajua Kiarabu, anajua Kiarabu kufasiri maneno, lakini nahau potelea pote, haijui ndio wala sikio. Kila akizungumza, si akizungumza tu, aweza kuwa azungumza wakosea, lakini yeye kawaid za nahau anazijua. La, kuna watu kawaid za nahau, kawaid itwaje, ndogo sana hajui, kisha anajidai anataka kutoka kuchukua hukumu kutoka kwenye kitabu na sunna. Anamwambia la, itakuwa amejidanganya na amedanganya watu. Basi ilmu ya nahau ni ilmu katika ulumi al-ala. Basi elimu kama hii, maulama wanasema elimu kama hii ndiyo pia inaelekeza, inakusudiwa hapa. Man salaka tariqan, mwenye kuchukua njia, yaltamisu fiha ilman, anataka ama anatafuta katika hiyo njia elimu, salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamtengezea njia ya kwenda wapi? Peponi. Hii ndio faida ya elimu, na ni bahati kubwa, lakini sisi tuidharau pepo kama hatuitaki. Kama ambaye tushapata guarantee tutaingia peponi, kwa namna ambavyo yani sisi tunaifanya hii elimu, kusema ukweli labda mtu aweza dhani akituangalia sisi Waislamu kuhusiana na elimu ya sheria aweza kusema hao Waislamu kama ambayo washapata certificate wanaenda peponi. Manake pamoja na kuwa faida ni kwenda peponi, hatuijali elimu, hatuijali. Watu wazima leni bwana, lazima twaje tueleze ili yani tujaribu tutanabahishane. Sisi wengi tuna watoto, ama baadhi yetu tuna watoto. Yule mtoto mwerevu yule atapelekwa wapi? Skuli. Tuseme skuli ni mbaya, lakini wewe hutaki yule mtoto wako atengezewe njia ya kwenda peponi. Ataishi vipi dunia hii? Sisi fikra yetu ni ataishi vipi ukimpeleka madarasa, kisha ataishi vipi? Atakuwa ustadhi tu, atakuwa imamu tu, ataishi vipi? Sawa, ataishi vipi? Na huko peponi umempangia aishi vipi? Yaani akhera umempangia aishi vipi? Manake mwenye kufanya bidii ya kusoma dini ama kumpeleka mtoto wake kusoma dini, maana yake amefikiria huyu mtoto wangu akhera ataishi vipi? Sisi Waislamu tumetawaliwa sana kifikra, mpaka fikra yetu ni tutaishi vipi hapa duniani, lakini tutaishi vipi akhera? Haina neno bwana. Sijui yani tumesahau vipi, kusema kweli sijui tumesahau vipi. Manake namna tunavyoishi kama Waislamu, subhanal khaliq, kama ambaye hakuna akhera, kama ambaye hakuna akhera. Riba tunatukua, piga ua. Haramu tunatukua, tunatukua madeni, madeni hatulipi. Warongo ni sisi, twafanya khiana ni sisi. Jamani, tumepanga kwenda kusema nini huko kiyama? Hatujali na dini, hatujali na sheria. Bwana Mtume bwana hili jamani amekataza. Bwana msituletee. Jamani ni haramu kusengenya. Bwana usiniambie mimi. Jamani kibri ni haramu. Bwana wewe utaniambia nini, kwani wewe ni nani? Yaani sijui mimi tumepanga, lakini mambo ya duniani, oh. Bwana angalia biashara hii ukifanya utaenda hasara. Utaona mtu yuepuka. Bwana ukisoma kosi fulani, hop, kazi moja kwa moja. Maana ndo lengo. Ndo lengo, haya masomo skuli ndo lengo. Sisi tangu udogoni utasikia bwana soma skuli bwana ili upate kazi nzuri. Soma bwana upate kazi, soma bwana upate kazi. Maanake ndo lengo. Na sasa hiyo kazi ya akhera ni vipi? Maanake kazi ili upate maisha mazuri. Hayo maisha mazuri ya akhera umeyapangaje? Hujui kuswali, hujui kufunga, hujali watoto wako huwapeleki. Siku ya kiyama mtu ajue yaqinan, yaqinan, tutake tusitake, kiyama tutaishi sote, tutaulizwa sote, tutaulizwa na tupange majibu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atustiri yani mapungufu yetu yani haya anza mpaka kutoka kwa mzungumzaji. Tuombe Mwenyezi Mungu atustiri sana na tusamehe yale madhambi. Lakini kila mtu siku ya kiyama atazungumza na Mwenyezi Mungu, kila mtu bila mkalimani, bila mkalimani. Asema Bwana Mtume, kila mmoja wenu atazungumza na Mwenyezi Mungu min ghairi tarjumani, pasi na kuona mkalimani. Hakuna wasita, hakuna mtu wakati na kati. Wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu akwambia, ewe mja wangu, wakumbuka siku kadha na kadha na kadha na kadha, uliiba pesa fulani, ulidhani hakuna mtu ya kuona ukaiba, ulidhani hakuna mtu ya kuona ukasengenya, ulidhani hakuna mtu ya kuona ukadanganya, uka mja wangu, yani wewe ulinifanya mimi ndio itwaje, wanasemaje, Ulinifanya mimi kuwa ndo mchache zaidi, ndo mtu yani yule duni zaidi wa kukuona. Yani ufanya watu wengine wakikuona hakuna neno, lakini nikikuona mimi afwan, umeona haya kwa watu wengine lakini hukuona haya kwangu. Yani watu wengine wakikuona unasikia vibaya, ndio maana unajificha, lakini mimi nikikuona sawa, marhaba. Sijui tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, lakini ni jambo sisi kama Waislamu, maana hapa ndo mtu anajipima imani. Mambo ambayo twafaa kuyatukuza tumeyadharau kabisa, mambo ambayo hatufai kuyatukuza, yani mtu akatae akubali. Sisi kilelezo chetu, kipimo chetu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye Bwana Mtume amekwambia dunia haina maana, dunia haina maana. Akaja fulani, akaja faltani, akakwambia bwana, manake mpaka watu wanafanya istidlali na hadithi, astaghfirullah alazim, ama na aya, akwambia wala tansa nasibaka mina dunia, bana usiwate inaitwaje fungu lako la dunia. Ya akhi, fungu lako la dunia maulama wameeleza kwa namna nyingi na hilo fungu lau ukifuatilia ile siyaki ya aya inamaanisha kile ni kijifungu kichache. Yani hasbu ibnu adam lugaimat, inamtosha mwanadamu nini? Matonge kadhaa tu kupeleka mgongo, kusimamisha mgongo. La, sisi tumefanya aksi, yani hasbu ibnu adam sijui nisema vipi, yani zile kheri ndo tunazifanya kwa uchache, tutafanya diet kwenye kheri, yani kwa lugha yetu tutafanya diet ama tutafanya zuhudi kwenye kheri. Mambo ya kiyama, mambo ya kheri tuna upungufu mkubwa, lakini mambo ya kidunia no. Yani lau tukaulizana, mtu yeye masaa mangapi anatumia kufanya inaitwaje, kufanya biashara, kufanya kazi, yani masaa 8, 9, 10. Yani mtu uingia kazini saa ngapi? Saa 1 asubuhi, ama saa 2 tuseme, saa 2 asubuhi huku Mombasa, saa 2, saa 2 huku makwetu saa 3, saa 3 labda mpaka saa 10, wengine saa 3 mpaka 12. Haya zaidi ya masaa 8. Haya bwana, masaa mangapi wafanya kheri? Swala dakika 5 alfajiri, dakika 5 adhuhuri, dakika 5 alasiri, dakika 5 magharibi, dakika 5 isha. Huyu sasa ndio khamsa salawat, huyu ni khamsa salawat. Haya, Qur'ani wasoma, soma suratul Kahfi Ijumaa, Ijumaa tena Ijumaa zingine, kila siku hana Qur'ani. Una sadaka watoa? Hana. Una sijui darasa yote hudhuria? Hana. Haya, sasa yani wewe umepanga nini akhera? Akhera ndio ulikuwa uipe masaa 8, kisha dunia uipe dakika 25, 30, uishi uende manake wanasemaje? Sisi twaishi, kuna watu wanakula ili waishi, lakini kuna wengine wanaishi ili wale. Yani wanaishi kula, sio kuwa anakula sana, lakini yani yeye raha yake ni apate mapeni, kusanye peni, sijui mimi atakwenda kuyatumia wapi kwa siku ya Kiyama. Falmuhim, tukirudi katika hadithi sije tukapotea sana. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwenye kutafuta elimu Mwenyezi Mungu humtengezea njia ya kwenda peponi. Maulama wameeleza, wamesema kwa namna gani? Wameeleza wakasema kwa sababu wewe ukisoma ile elimu inakusaidia kufanya nini? Kazi. Ukisoma elimu, ukijua namna ya kuswali, utakuja utaswali inavyostahiki, utafunga inavyostahiki, utasoma kuwa kibri, afwan, utasoma kuwa kiburi nini? Ni haramu, utaachana na kiburi. Utajua riba ni haramu, utaachana na riba. Kwa hivyo kwa elimu Mwenyezi Mungu anakutengezea njia, anakupa taufiki ya amali. Wajua mtu anaweza kupewa afanye vitu, afanye amali, lakini amali anazifanya kichwa chini miguu juu kimakosa. Mfano mtu yuwaswali chooni labda, ama yuwaswali ana najisi kwenye mwili wake, hajali, hajui, si eti hajali, hajui, maskini hajui. Tutasema hukumu yake nini? Swala haisihi, swala haisihi bwana. Lakini hajui, ndio kwa nini hakusoma? Tumeelewa? Kwa hivyo hadithi inaposema hapa kuwa Mwenyezi Mungu atamtengezea njia ya kwenda peponi, maulama wamesema ndio atamtengezea njia ya kwenda peponi akifanyia, yani kwa kumpa nafasi afanyie kazi ile elimu alosoma. Asema shekhe, wa baadu. Sasa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutaja fadhila za elimu, asema fahadhihi masailu, basi haya ni masail, haya ni maelezo, yani kitabu hiki ni maelezo, ni mambo mukhtasaratun, yalofupizwa, ni masail ambayo yamefanya nini? Yamefupizwa.
Min baadhi kutubi, kutokana na baadhi ya vitabu vanani Hujjatil Islam Al-Ghazali ghaliban. Asema ni baadhi ya masail ambayo yamefupilizwa kutoka katika vitabu vya huyu imamu Hujjatil Islam. Hujjatil Islami ni hoja, yani wao kwa kizungu wanasema proof of Islam, hujja ya Uislamu. Akiitwa nani? Al-Imam Al-Ghazali. Huyu Al-Imam Al-Ghazali maarufu, Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, akiitwa Muhammad, baba yake aitwa Muhammad, babu yake akiitwa Muhammad Al-Ghazali. Huyu Imam Al-Ghazali takriban amezaliwa mwaka 450 akafa mwaka 505 baada ya hijra, yani ameishi miaka 55. Imam Al-Ghazali ameishi miaka 55. Na huyu Imam Al-Ghazali tuna bahati kubwa sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi'i kuwa Ahlus Sunna wal Jamaa, hakuna mwanachuoni ameitwa ni Hujjatul Islam isipokuwa Imam Ghazali. Aliko katika madhehebu yetu Imam Shafi'i. Imam Ghazali akiitwa Hujjatul Islam, yeye ndo hoja ya dini. Kwa nini ameitwa hivyo? Maulama wanasema ameitwa hivyo kwa sababu subhanallah, Al-Imam Al-Ghazali alikuwa ana akili, yani katika zama zake aliangalia vipote vyote vya kufri akawapiga, yani akawaonyesha kuwa wako katika batili kielimu. Aliangalia wasoko Waislamu, tuseme Wakristo, ana maelezo kuonyesha kabisa kuwa dini yao haina maana. Ana maelezo kuhusiana mfano na nani? Mujassima. Mujassima ni watu wa bid'a. Mujassima ni watu ambao wanamfanya Mwenyezi Mungu kama ni kiwiliwili, mwili. Basi amewapiga radi, amewaeleza, akaonyesha kuwa madhehebu yao ni batil. Kuna watu mfano wanaitwa batinia. Hawa batinia ni nani? Watu huja wakasema ona swala bana, swala si hivi vitendo, ni kitu cha kiroho. Wa aqimu salata, yani simamisheni swala ndani ya nini? Ndani ya nyoyo zenu, ndani ya moyo, ni kitu yani batini cha ndani. Basi Imam Ghazali amekuja akawavunja kabisa zile hoja zao. Wanasema hakuna pote katika mapote ya shirki ya kufri, wana falsafa Wanaitwaje wale wengine, la ilaha illallah, Mu'tazila. Hakuna pote almuhim isipokuwa Imam Ghazali amewaeleza akawavunja vunja hoja zao, ndio maana akaitwa Hujjatul Islam. Sasa Sheikh asema masail mingi hapa sisi tumetoa kwenye kitabu cha nani? Hujjatul Islam. Hapa pia anatufundisha adabu Sheikh. Yani ukitoa, ukitunga kitabu, ukileta kitabu, itwaje, kama umetoa kwa mtu, umetoa kwa maelezo ya mtu, bwana sema, sije ukatunga mashallah kitabu kubwa masail mingi kisha wasema bwana na haya masala bwana nimejaribu kufanya kadri ya uwezo wangu, tuomba Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na atujalie ikhlas. Kumbe kitabu chenyewe masail wewe umetoa kwa shekhe fulani ama kitabu fulani. La, eleza bwana, mimi masala haya bwana mmetoa kwa fulani. Ndiyo amana ya kielimu, ndiyo amana ya nini? Ya kielimu. Ama almuhimu, huyu al-Imam al-Ghazali anasifika sana. Tutaeleza baadhi ya mawaqif ya al-Imam al-Ghazali, mawaqif yani ya kufurahisha. Kama tulivyosema kwanza, ni yeye ndo mwanachuoni peke yake katika Ahlus Sunna ameitwa Hujjatul Islam. Na huyu Imam al-Ghazali katika mambo yani ya kushangaza, na yeye ana vitabu vingi sana ametunga, vingi sana. Na vitabu vyake, ana vitabu katika falsafa. Sawa? Yani na falsafa yani mambo kidogo huku si sana, lakini falsafa ni mambo utaona yanashughulisha sana akili. Yani lazima uketi ufikirie sawa sawa. Ufikirie, sio mambo. Unajua watu wadhani kama maths ni ngumu. Maths ni namba, ukijua moja zaidi moja ni mbili. 1 sijui plus 1 ni 2. 2 times 3 ni 6. Ile iko vile vile haibadiliki. Kwa hiyo ni mwanafunzi tu akili yake ina haraka kufahamu na ende. Ama falsafa la, si akili wetu ni haraka kufahamu. Lazima uwe unafikiria, unafikiria inakula kichwa, ni mambo yanafanya nini? Yanakula kichwa. Basi Imam Al-Ghazali ana vitabu katika falsafa mpaka leo hii katika university za kizungu vitabu hivyo vasoma. Fikiria. Wanasoma ingawa jina wamelibadilisha kidogo, wewe za kuona imeandikwa kwa kizungu hata usijue kama ni Ghazali. Wewe umemtaja sijui mmeghafilika. Lakini kuna jina yake ni hiyo Ghazali. Ni huyo huyo Imam Al-Ghazali, wakieleza ile tarjama utajua huyo alikuwa Muislamu na kadha kadha kadha. Lakini wao hawa nini hawatumii Ghazali yani kwa namna hii. Kwa hiyo Imam Al-Ghazali ana vitabu vya falsafa. Na katika mambo ya kushangaza Imam Ghazali aliandika kitabu katika falsafa. Kitabu chenyewe kama ambaye anaeleza falsafa ni nini. Angalia Imam Ghazali alivyo akili yani bahari.
Akaandika kile kitabu. Baada ya kuandika, wanafalsafa wakakisoma, wakaona mashallah kitabu kizuri sana hiki kitabu, mashallah madhbut, wakakipenda, wakaona mashallah Imam Ghazali huyu ni mwanamume na anajua falsafa, wakaona raha, wakaanza kusema angalia huyu mwanachuoni wa Kiislamu anajua falsafa nje ndani. Haya, baada ya muda sasa akaja kaandika kitabu kingine cha kuponda itwaje wanafalsafa, cha kuonyesha kuwa madhehebu yao ama zile fikra zao ni batili, nyingi ni batili. Akaja akasema, manake wanafalsafa wanasema ati hii dunia haikuumbwa, wanasema ad-dunya qadima, dunia hii haikufanya nini, haikuumbwa, ati iko tangu kitambo. Basi Imam Ghazali fikra hii akaja akafanya nini, akaiponda, akaipinga, akasema mwenye kuwa na fikra kama hii, kuwa na itikadi kama hii, basi yeye si Muislamu. Sisi tuamini kuwa vitu vyote sio kwa Mwenyezi Mungu vimeumbwa, sio? Basi Imam Al-Ghazali ile inaitwaje, la ilaha illallah, kile kitabu akakiita Tuhafatul Falasifa au Tahafutul Falasifa, yani mikorogano ama migongano ya nani, ya wanafalsafa. Wanafalsafa wenyewe sasa wakashindwa, hawawezi tena kumkataa, manake mushamkubali kuwa mashallah yeye falsafa anaijua. Kisha sasa ameandika kitabu cha kuwapinga, ndo mtamkataa, ikawa ni ngumu kumkataa. Yani Imam Ghazali kama anatuonyesha manhaj, wewe ikiwa wataka kueleza kuwa jambo fulani ni batil, lile jambo lazima ulijue, sio mtu tu aje, oh, jambo hili bwana halifai. Wewe wajua hilo jambo nini, hilo jambo ambalo wewe alizungumzia, utapata hata hajui. La, kwanza lile jambo lijue, ujue bidhabti wale watu wanafanya nini, wanafanya kwa misingi gani, kisha kama bado wewe unaona ni makosa ndio fanya nini, ubainishe yani upande ama sababu ya makosa. Al-Imam Al-Ghazali la kwanza tumetaja yani kuhusiana na upande wake wa falsafa. Ama upande wa vitabu vyake utaona hata hao university takriban moja hizi university za kizungu wamemsoma Imam Ghazali, wakakusanya vitabu vyake, na nakumbuka mmoja mashekhe akisema mpaka wakahesabu. Unajua wazungu wanapenda kufuatilia fuatilia mambo wakamfuatilia Imam Ghazali, walivyoona ameandika vitabu vingi, wakafanya kama kukadiria, huyu ameandika vitabu vingapi? Mwisho yasemekana Imam Ghazali katika kuhesabu vitabu alivyoviandika, takriban lau tukihesabu kuwa ameandika kutoka kuzaliwa kwake, basi unaweza kuhesabu kuwa kila siku alikuwa akiandika peji 66. Lau utahesabu vile vitabu alivyovitoa vitunga, maana Imam Ghazali ana vitabu vingine vikubwa sana, na kitabu Ihya Ulumuddin, kitabu kikubwa sana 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 sana, mpaka wao wenyewe wanasema la hayata liman lam yagra al-Ihya, hakuna uhai, yani uhai wa roho kwa yule ambaye hajasoma Ihya Ulumuddin, hana uhai mtu kama huyu. Almuhim huyu itwaje Imam Ghazali, wakaenda wakahesabu vile vitabu, wakaona huyu haiwezekani isipokuwa kwa hii namna alivyotunga vitabu vingi, kama tutahesabu tunzi zake kutoka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, ile miaka 55 alioishi, basi huyu kila siku alikuwa akitunga peji 66, ama akiandika peji 66. Subhanallah. Sisi zama zetu vifaa viko, makalamu ziko, maprinta yako, lakini hatuwezi kuandika hata labda peji 10 kila siku. Ona uzito. Subhanallah. Kisha Imam Al-Ghazali alikuwa maarufu kuwa yeye alikuwa ni mwanachuoni ambaye analenga maulama kama vile anavyolenga maawam. Tukisema analenga maulama kama anavyolenga maawam, yani anakosoa wanazuoni na anakosoa maawam. Dawa yake haiendi kwa maawam peke yake, la, dawa yake inachapa wanazuoni mpaka ikawa wanazuoni wanasema nini? Al-Ghazali ma taraka galban sali, Al-Imam Ghazali hakuwata nyoyo zozote ama hakuwata moyo wowote ukaenda hivi hivi. Yeye amezungumza akawaponda maulama, yani si kuponda hivi hivi, yani akawarekebisha maulama. Fikiri hilo ndio itakuwa neno bora. Amerekebisha maulama, akarekebisha viongozi, akarekebisha watu wa kawaida kama sisi mpaka wao wenyewe wanasema ukitaka kujua alama ya mwanachuoni wa akhera ni kumpenda Imam Ghazali na kupenda vitabu vyake. Mwanachuoni wa akhera ni yule anayependa vitabu vya Ghazali, wa Imam Al-Ghazali, Mungu amrehemu. Na ukitaka kujua mwanachuoni wa kidunia dunia ni mtu ambaye hapendi vitabu vya Imam Ghazali. Maana vitabu vya Imam Ghazali yani kile kitabu kidogo tu kama Bidayatul Hidayah, Imam Ghazali ni kidogo tu kisaizi, yani kitabu unaweza kukisoma kwa siku mbili tatu, ikiwa utatenga labda jisaa, nafikiri hivyo unaweza kusoma haraka haraka hata dakika 45 labda unaweza kumaliza kile kitabu ikiwa wewe ni msomi wa haraka. Kitabu kile pale mwanzo tu pale amedhihirisha Namna ambavyo watu wengi tunatafuta elimu, lakini uhakika hatutafuti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani moja kwa moja anamchapa yule mwenye kutafuta elimu, sio mambo ya kufichana. Ndio maana wakasema ukiona mtu hampendi Imam Ghazali, basi ujue ni mwanachuoni wa kidunia. Ukimwona mtu anampenda Imam Ghazali, anapenda vitabu vyake, basi ujue inshallah wewe ni mwanachuoni wa kiakhira akhira. Huu ndio Imam Ghazali kwa ufupi. Asema shekhe, man arafaha, mwenye kujua masail haya, wa amila biha, na akayafanyia kazi, asema narju lahu min Allahi, tunatarajia kwa huyu mtu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, an yakuna min ahli ilmi, awe ni katika watu wa elimu, dhahiran wa batinan, yani kidhahiri na pia kindani. Hivi vitu tutakavyovitaja hapa shekhe, vitu vingine ni vigumu sana kutabikisha. Kitabu chenyewe ni kitabu basit, dakika 10 labda waweza kusoma haraka haraka ukimaliza, ikiwa wewe ni msomi wa Kiarabu, haraka haraka utamaliza. Lakini masail alotaja, mavitu alivyovitaja vingine vitakuja mwisho. Atazungumzia maradhi ya inaitwaje, atazungumzia maasi. Miongoni mwa maasi kuna maasi ya kusengenya, kuna maasi ya kibri, kuna maasi ya riaa. Hivi vote yani, lau mtu atafanyia kazi, hana riaa yeye, hana kibri, hana sum'a, hana hasadi, hasengenya, atakuwa wewe wali. Yani tunafaa kukufuata yake, tukwambie tumuombe Mungu Falastini waitwaje, Mwenyezi Mungu awape faraja. Yani mtu ambaye atafanyia kazi haya mambo atakuwa ni katika watu wa elimu kidhahiri na kibatini. Kisha asema shekhe, wabillahi at-tawfiq, wabillahi at-tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio taufiki iko. Yani taufiki yote sisi tutapata ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Taufiki ni Mwenyezi Mungu kumjalia mtu uwezo wa kufanya ibada. Wewe ukiona kila ukitaka kufanya kheri Mungu anakufungulia, ile ndio taufiki. Ile ndio nini? Ndio taufiki. Kwa mtu lazima muombe Mwenyezi Mungu nini? Taufiki. Kila ukitaka kufanya kheri taufiki, taufiki. Kinyume chake nini? Khudhlan. Khudhlan. Khudhlani ni Mwenyezi Mungu, yani wala tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na kila saa anakusaliti unafanya maovu, waliyadhu billah. Anakusaliti tunafanya maovu, unafanya maovu. Ile ni hatari. Ile ni hatari. Kisha asema Sheikh Arkanul Islam, inshallah tutaendelea katika masiku yanayokuja. Labda tukome hapa kwa leo inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhir.